Asante sana ndugu waandishi wa habari kwa umoja wenu kwa kufika hapa kwa mara nyingine. Nawashukuruni sana. Nashukuru hivi kwa sababu mmekuwa ni moja kati ya watu ambao mnanisapoti sana. Nikiita press zinakuja mic za kutosha kuonesha kwamba tuko pamoja na wewe. Kwenye hili mimi nashukuru sana. Nashukuru pia kwa watu wote ambao kila bidhaa tunayoileta mbele yao wanaipokea na tunaenda nao pamoja. Mara nyingi nimekuwa nikijitokeza kwa ajili ya kutambulisha bidhaa za watu, lakini leo hapa Serena Hotel hatutambulishi bidhaa za watu wengine tu, lakini tunatambulisha bidhaa tunazomiliki. Kama tulivyokuwa tunamiliki 7 Media ambao ndani yake kuna online TV ambayo ni 7 Media yenyewe, na pia kuna 7 Comedy ambayo tumekuwa tunafanya matamasha ya comedy, nyinyi ni mashahidi. Lakini ndani ya 7 Media kuna 7 Agents ambao tunapokea kazi kutoka kwenye makampuni mbalimbali kwa ajili ya kutafuta influencers. Lakini kuna 7 Production ambao ni studio ambao wimbo wangu wa First Time in America nimerekodi kwenye studio yangu mwenyewe. Ina maana wimbo wangu wa kwanza kurekodi kwenye studio yangu mimi mwenyewe. Na vitu vingine vingi kuna vinafanyika ndani ya 7 Media. Lakini leo nawaletea mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal. Alka Charcoal. Alka Charcoal ni mkaa ambao unaendana na maamuzi ya dunia. Dunia this time inahitaji tunasema usafi wa mazingira. Sio mazingira ya chini tu, lakini mpaka mazingira ya hali ya hewa kwa ujumla. Kumekuwa na lundo la watu wanafariki kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama. Tunasema mkaa, gesi, moshi wa mkaa, moshi wa kuni unaua mamilioni ya watu. Nimeangalia kwenye takwimu, zaidi ya watu milioni 40 wamefariki kwa sababu ya kutumia mkaa ambao ndani yake, ndani ya moshi wake kunakuwa kuna sumu inaenda kudhuru afya ya binadamu. Sasa kwa kuonesha ukuaji, sio tu kuwa influencer, lakini ni kushiriki moja kwa moja kwenye kutengeneza, kusambaza na kupata faida, lakini pia kuokoa maisha ya Watanzania wenzangu. This time tumeingia mkataba na kampuni ambayo tunasaidiana mimi na yenyewe kutengeneza mkaa wa kisasa, ambao mkaa huu ukiuangalia kwenye box hapo utagundua namna ambavyo tumezoea kuona mkaa unapakiwa ni tofauti kidogo. Naomba utoe box hapo. Umeona bana? Naomba futa kidogo hapo. Utaona ni kitu tofauti. Ni tofauti kwa sababu moja, sababu ya kwanza ni kwamba packaging yake. Unashangaa nini ndugu yangu? Ukiangalia packaging yake, angalia, tumezoea kuona mkaa ukiwa umepakiwa kwenye magunia, lakini this time around tunao mkaa ambao umepakiwa hivi mnavyoona. Naona kuna box nyingine inakuja pale. Naomba nipatie box nyingine. Leta huku mbele. Samahani kama mama. Tumezoea kuona mkaa unapakiwa kwenye magunia, mkaa umepakiwa katika mfumo ambao ni uchafu. Lakini mkaa huu Unao uwezo wa kuweka kwenye V8 boksi zako kadhaa na zikaondoka. Naomba hizo boksi ziletwe hapa mbele. Chap chap kidogo. Kwa sasa Watanzania tunataka wahame kwenye kutumia mkaa ambao una madhara makubwa sana kwenye afya zetu, kisha waje kwenye mkaa wa kisasa. Shusha hiyo hapo Faki, Faki ondoa hiyo. Watoke kwenye mkaa ambao una madhara makubwa na waje kwenye mkaa wa kisasa unaitwa Alka Charcoal. Na nitawatajia sifa zilizopo kwenye huu mkaa. Kwanza, hauna cheche. Haya mambo tu unaweka cheche kwenye mkaa wa Alka Charcoal, hauna cheche hata kidogo. Lakini pili, ukiuwasha huu mkaa, tofauti yake na mkaa wa kawaida ni mara 3 mpaka 6. Masaa 3 mpaka 6 ukishawasha wenyewe unapika tu, hauishi kwa masaa 3 mpaka 6. Kwa unagundua kwamba kuna utofauti mkubwa kati ya mkaa ambao tulikuwa tunautumia na mkaa ambao nimewaleteni this time around. Lakini sifa nyingine, packaging, namna ambavyo umepakiwa. Niwaambieni, hii tuna kwenye V8 mtu mwenye suti akishika hivi, sio unaweza kujua labda kashika biskuti au nini, lakini huu ni mkaa. Packaging, namna ambavyo umetengenezewa mfumo ni mfumo ambao hauwezi kuchafua. Ndio maana mtu yoyote anaweza kaa na gari yake ndogo tu akachukua boksi zake 2 au 3 akaenda kutumia nyumbani bila kuchafua gari, bila kuchafua mazingira. Sio mazingira ya nje tu, hata nyumbani kwako hakuna vumbi, hakuna nini. Naomba nichukulie pisi kadhaa niwaonyeshe jinsi una muonekano wake. Unaitwa Alka Charcoal. Lakini sifa nyingine ya mkaa huu ni namna ambavyo una uwezo wa kulinda afya, kwa sababu hauna moshi kabisa. Sio kama una moshi kidogo, hakuna moshi. Alka Charcoal. Huu ni mkaa wa kutengeneza, mkaa ambao umetengenezwa katika mfumo wa kutochafua mazingira. Watu wengi wamekuwa wanatumia mikaa ambayo madhara yake ni makubwa sana, makubwa kiafya, makubwa kiuchumi, madhara yake ni makubwa katika dunia yetu ya sasa. Nimewaambieni watu zaidi ya milioni 40 wameshafariki dunia kwa sababu ya kutumia nishati ambayo sio salama. Sasa mimi, samani mzee, ungeweza kutoka nje kidogo mkaongelea nje. Sasa mimi ninachokifanya, naungana matakwa ya dunia kwenye kuleta nishati salama kwa binadamu, na ndio maana nimeshirikiana na wenzangu kuleta Alka Charcoal. Kuna kitu kingine nimesahau ambacho kwenye sifa.
Sifa ya ni boksi. Hili boksi lina ujazo wa kilo 10 na humu ndani zinakaa hizi pisi 36.
Yeah. Okay. Sio kama mnanielewa. Na kumbuka nilishawaambia kwamba mkaa huu unawaka mara 6 ya mkaa wa kawaida, mara 6. Sio kama mnanielewa. Mara 6. Kwa hiyo kama ni maharage, ina maana yale mambo eti kaongeze mkaa. Ukiwa na Alka Charcoal hamna mambo kuongeza mkaa. Ukiweka umeweka, maharage yameiva. Uongo mama? Na ndo maana mimi kama mmiliki nimetenga boksi 300 ambazo nitazipeleka kwenda kuzigawa bure kwenye sehemu zenye watu wa mkusanyiko wa watu wengi.
Mfano, kwenye nyumba za wenzetu watoto mayatima tutawapelekea, kwa sababu tunajua wana matumizi makubwa ya mkaa, wana matumizi makubwa.